And let people feel your human side. Si ati watu wanakuona tu kwa music video ukiwa umepigwa mapambo, sijui nini, umepigwa ma makeup, lakini hawaoni uhalisia wako. Acha wakuone wewe halisi ni gani, wewe mwenyewe ni gani, your personality itamata sana. Engage your followers. Nikisema engage your followers ni kuna wasanii ukimtumia text ata reply baada ya mwaka ama hata asi reply forever. So wewe kama upcoming artist, make sure ume reply kwa comment section. Imagine mtu ameuliza swali kwa comment section kuhusiana na nyimbo yako ama kitu fulani chenye umepost, lakini hauwezi reply, hata mtu mmoja huwezi mjibu. Sasa wewe unajiona superstar, unajiona wewe umemaliza. Hata Diamond Platnumz kuna watu ana reply, kuna mafans wenye anaenda kujibu kwa comment section. Hata si yeye peke yake, wako wengi. Vybz Kartel kuna wenye alijibu, sijui nani, wanajibu watu. So usiende kujifanya wewe ndo expensive. Hata DMs hauwezi nini jibu. Huwezi jua nani ndo anakuhitaji, ni mtu gani anafaa kukunini kukusaidia kwa kipaji chako. And the next thing naweza nikasema ni thank people who share your work. Imagine watu mafans wako wanashare kazi zako sana, ndio hizo, huyu ameshare kwa page yake, mwingine ameshare huku, mwingine amefanya challenge poa, hata uweze enda kucomment kwake ama uweze kurepost kama ni TikTok urepost hiyo video yake na huwezi mtag, imagine. So make sure uko thankful, appreciate ile kidogo mafans wako wanakufanyia, shukuru, itakuwa ni vizuri sana. And the other thing naweza nikasema, ask simple questions like unaweza ukauliza mafans wako kwa nyimbo fulani ambayo umetoa, which line hits your heart, ni mstari gani ambao umekugusa zaidi, nini. Unauliza maswali, unafanya kama poll, unauliza alafu wanakuja wanajibu. The next thing naweza nikasema, drop your short content. Use TikTok. Ukuwe una post hizo ma short content. Ukipost ma short content zitakusaidia sana pia kuendelea kuwa consistent, kuendelea kuwa active, your presence pale kwa internet. Hapa kwa internet, si pale kwa internet. Alafu angalia upost ka kitu kama kana last 15 to 30 seconds. Unapost ka kitu kama hako, either challenge ama umekuwa ukiongea maneno fulani ama ni lifestyle hustle, vile nimesema struggle life zenye ume experience, unapost ukiwaambia mafans. Hiyo itasaidia sana. Like freestyle, unaweza piga ka freestyle, unaweza fanya review ya nyimbo yako fulani, unawaambia niliandika nikiwa hivi, nakumbuka wakati nilikuwa naandika ile song fulani hivi na hivi na hivi, ama unawaambia sometimes people do thing like ile song fulani, kwa mfano tuseme Malaika, ile nyimbo yangu Malaika, watu wana hufikiri kwamba niliandika tu, nilichukua paper na pen nikaandika. No, but it was real, ilikuwa ni reality, ni mambo ambayo yali happen kwangu, ni mambo ya kweli kabisa, naona. So make sure una review your song ama una freestyle, una drop a freestyle like 15 to 30 seconds pale TikTok, alafu unaweka tena kwa Facebook. Pia Facebook wametoa long form videos, wametoa hiyo maneno ya videos, saa hii ni reels, inaitwa reels kama vile Instagram ama TikTok. So unaweza ukapost pale Facebook, ukapost Instagram, popote pale, ndio at least ukeep nini ile personality kila pale. Kwa hiyo unaonekana vile unaonekana huku na huku uonekane vile vile. Kama vile niliwaambia, kama wewe ni msanii, your image, brand your name, nini, image yako ikuwe ni moja, usichange change kama chameleon. And hook them first, then lead them to a full song on YouTube. Unawapigia ka entertainment kadogo, unawa entertain nini hivi na hivi na vile nini nini nini, ama freestyle ya nyimbo fulani, alafu hizo 15 seconds zikiisha, unaweka call to action, inawapeleka kwa YouTube waende kuwatch nini, watch nyimbo yako official video, waende kuwatch. Umetengeneza ka video kali, ni kama promotion, unafanya promotion ndio sasa waende kupata ile kitu original huko. Hiyo pia itakusaidia sana. And collaborate wisely. Hiyo pia ni kitu ambacho nafaa kuongea na nyinyi. Work with small creators, DJs and comedians. Tafuta comedian hapo mtaani kwetu na kwetu ama kwenu huko. Tafuta comedian, tafuta DJs na small small creators wengine, work nao, fanya kazi nao. Hiyo pia itakuboost, hiyo itakuboost, itakufanya uweze kutengeneza loyal fans. Itakusaidia sana, sababu kuna watu wanadharau kitaani kwao. Acha kudharau mtaani kwenu. Kama kwenu hawakujui, wewe unataka wakina nani ndio wakujue?
Make sure kwenu wanakujua, wanajua wewe unafanya kazi gani. Hiyo pia itakuboost, itakupromote, itakutengenezea loyal fans. Huwezi chukiwa na kila mtu. Usituambie ati oh kwenu sijui oh mtu mkata kwao sijui mtuma sijui ni wewe hiyo ni ya kitambo, usidanganywe. Collabs mix audience and grow both sides. Hiyo pia ni muhimu. Choose people whose vibe matches yours. Tafuta msanii mwenye anaimba style yenye inafanana na yako, inataka kufanana fanana, inaendana kabisa, enda collaborate na yeye, hiyo itakusaidia. Usiende kujifix pale yenye hauwezi ukafit, pale yenye wewe mwenyewe unajijali unasema "Ah, hapa kweli huyu jamaa hatuendani." Kama unaona hamuendani, ya nini sasa uende kujipendekeza kwake ati mfanye collab naye? Hapana, achana na hiyo.